Albamu ya Harmonize ya Made for Us, moja kati ya albamu ambayo imekuwa na stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Bana, acha nikwambie tu hiki kitu kwamba kwa sasa kwenye stream za Boomplay mpaka sasa hivi imeweza kusikilizwa na kufuatiliwa na watazamaji milioni 28.8. So congratulations kwa Makonde kwa hiko ambacho ameweza kufanikisha. Unajua ni moja kati ya albamu ambayo watu wengi sana wameweza kuzungumza kwamba oh, ni albamu ambayo haina promotion, ni albamu ambayo haitofanya vizuri kwa sababu haijafanyiwa promotion. Lakini mimi nimeona ni kitu ambacho ni cha kushangaza zaidi kuweza kufikisha stream milioni 28. Alafu sasa EP ya Mbosso yenyewe ina stream milioni 6.8. Ni kitu ambacho nilikuwa nataka kuwaonyesha tu watu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaweza tu vikaenda ni muziki mzuri, lakini sio kwamba niko upande wa Harmonize. Naangalia pia jinsi ambavyo Harmonize alisema albamu yake haifanyiwi promotion na vitu kama hivyo. So kitu ambacho kimeweza kutokea ni kuonyesha pia kwamba labda level yake pia ni kubwa na ndio maana hajafanya promotion na vitu kama hivyo. And of course nimeona jinsi ambavyo watu wameweza kuifuatilia. Ukilinganisha EP ya Mbosso ambayo ina nyimbo 6 na albamu ya Harmonize ambayo ina nyimbo 14, unaweza kugundua pia tofauti, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wanazungumza pia jinsi ambavyo wanavyomshindanisha Harmonize pamoja na Mbosso. So pia hapa ukiwa muungwana tu unaweza ukaweka maneno pembeni na ukasema ukweli kwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukipata kwenye albamu yake ya Made for Us ambayo nimekwambia mpaka saizi ina stream milioni 28. Moja kati ya jambo ambalo ni kubwa sana kwa msanii Harmonize ukizingatia haijafanyiwa promotion na vitu kama hivyo. Sasa kinachoendelea kwa sasa, baada ya albamu yake kufanya vizuri kwenye digital platform hii ni Boomplay ambayo nimeweza kukuletea takwimu ya Boomplay. Harmonize ameamua kuwaonyesha kwamba sasa bana, mimi sipoi. Kama ambavyo unazitizama hizi picha ambazo nimekuwekea, hizi ni video ambazo Harmonize ameendelea kushuti baada ya kumaliza kutengeneza albamu yake na kufanya vizuri huko kwenye digital platform. Sasa Harmonize anakuja upya tena na video ambazo huenda ni nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu hii ya Made for Us. Albamu hii ina nyimbo 14 kama nilivyokuambia, na kila nyimbo ina msikilizaji wake. Wewe unapenda ngoma gani kati ya hizo 14? Mwenyewe, My Way, Leave Me Alone, Wote, Nitaubeba, Utanikumbuka, You, Die, The Way You Are, Amisi Bantu, Best Friend, Deka, Too Much, Ameloa. Ni ngoma gani ambayo wewe unaipenda hapo? So kila mmoja amekuwa akisikiliza ngoma yake, na hiyo ndio imesababisha albamu ya Harmonize ikafanya vizuri pia kwenye mtandao huo wa Boomplay ambao umekuwa na streams milioni 28. Sasa kitu ambacho kimetokea, unajua kwenye albamu hii ukihesabu nyimbo ambazo Harmonize ameweza kuzitoa kabla ya albamu kutoka, ya kwanza ni Ameloa, ni nyimbo ambayo tayari imeshafanya vizuri, lakini pia namba 2 ni Deka ambayo pia na yenyewe imeshafanya vizuri. Namba 3 ambayo imeshatoka kabla ya Harmonize kuachia album ni Taubeba, na yenyewe imefanya vizuri. Umenielewa bana? Hizi ni ngoma ambazo Harmonize ameziachia kabla ya kuachia albamu yake. Lakini pia kuna nyingine hii ambayo alifanya na Abby Cham, Leave Me Alone. Ni moja kati ya nyimbo ambayo ilitoka kabla ya albamu hiyo kutoka. So huenda hiyo ilikuwa inasababisha watu kuona kama albamu yake haitofanya vizuri kwenye mtandao wowote, kwa sababu nyimbo nyingi ambazo Harmonize alikuwa ameziweka kwenye albamu yake tayari zilikuwa zimeshatoka na watu wengi wameshazisikiliza. Lakini cha ajabu ndio hiki ambacho kimeweza kutokea na watu wameweza kuifuatilia kama nilivyokuambia, stream hizo milioni 28 kupitia Boomplay. So ni moja kati ya jambo kubwa sana kwa upande wake, na kwa sasa yuko location ana shoot video. So unaweza ukaotea pia kupitia sehemu ya comment ukaniambia hapo ni video ipi ambayo unatamani iwe ya kwanza kutoka kwenye albamu hii ya Made for Us. Na unaona kila mmoja anatamani, ana tamaa yake, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo tayari ameshazitoa hapa. Ukiangalia kuna hii Leave Me Alone tayari nyimbo kuna tayari kuna ni sijui ni acoustic ile ameweza kuachia, lakini pia nyimbo ambayo aliweza kumwimbia Kajala na yenyewe imeshatoka. Ameloa ni moja kati ya nyimbo ambazo tayari zimeshatoka video zake. So huenda kati ya hizi Best Friend na hizi zingine labda Mr Bantu, wote ni moja kati ya nyimbo ambazo hazijatoka, so huenda zitatoka. So kikubwa ambacho nimekusogezea hapa ni kukutaarifu kwamba mpaka sasa hivi Albamu ya Harmonize ina stream milioni 28, lakini pia ni albamu ambayo imeendelea kufanya vizuri sana kwenye platform hizo ambazo nimeweza kukwambia hapo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa sasa yuko location kwa ajili ya kushuti video ambazo zinapatikana kwenye albamu yake hiyo, ambayo ni albamu pendwa kwa baadhi ya watu, lakini ni albamu ambayo imekuwa na stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course ndio sehemu sahihi ya kupata kile ambacho unakitaka kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Masasi, weka mikono miwili juu nione. Nione, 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 nione. 1, 2, 1. Kwetu si. Aha. Kwetu ni furaha tele, mana mapenzi sio hata kama tukizingatembele, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, wala sidhani kama, ila nawaza sipokuwepo nitaishije. Wenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sipokuwepo nitaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia. Sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa ila sura bado yani najiona napagawa siku zinavyozidi najiona kabisa takufuru, maana naishi kakunguru kutokuzificha mbawa riziki yangu wala nilipe vingi.